Karibu ndugu mtazamaji katika chaneli yako pendwa ya Jicho la Tanzania na kukaribisha katika makala ya siku ya leo, makala ambayo naenda kuangazia katika mkoa wa Rukwa na naenda kuangazia katika vitendo wanavyofanyiwa wanaume vya ukatili na unyanyasaji. Mbele yangu hapa niko na mwelimishaji rika, kwa hiyo naomba tuweze kumsikiliza aweze kutueleza kulingana na kazi anayoifanya. Je, ni vitendo vipi vya ukatili wanavyofanyiwa wanaume? Karibu.
Naitwa Crispin Tobias Kanyongo, ni mkazi wa mkoa wa Rukwa, wilaya hii ya Kalambo, nipo kata hii ya Lyowa.
Ndio.
Karibuni sana.
Asante.
Asante. Sasa kwa kuwa tunaangazia leo swala la ukatili kwa wanaume, kwanza niseme tu kwamba swala hili huwa halizungumziwi.
Ndio.
Halizungumziwi na hata vyuoni, mashuleni, kwenye washa zozote zile. Hata unapouliza maswali, swala hili halipo kwenye mfumo ule ambao ni chombo gani ambacho kingezungumzia swala hili la ukatili wa wanaume.
Ndio.
Hakipo. Hakipo kwa maana hii, vyombo vilivyopo vinadili na ukatili kwa watoto na wanawake. Ni kwa nini swala hili halizungumziwi la ukatili wa wanaume? Kwa sababu tangu mwanzo mwanamume ndiye aliyepewa mamlaka ya utawala. Kwa hiyo jinsi alivyokuwa anatawala na anavyotawala, mamlaka yake baadaye ilianza kugundulika kwamba vingine vinaonekana ni kama ukatili. Hapo ndipo hivi vyombo vilianza kuandaa sera na kubuni namna ya kumtetea huyu mwanamke kwamba kwa ukatili huu, kwamba kwa vitendo hivi nao wanafanyiwa ukatili. Lakini sasa ni chombo gani na njia zipi zingetumika ili watu waweze kupewa hii elimu ya ukatili wa kijinsia hasa kwa upande wa mwanaume? Hapo ndipo kuna shida.
Taasisi ya Jicho la Tanzania imeamua kujikita sana kupinga ukatili wa mwanaume kwa sababu ni mtu ambaye au ni sehemu ambayo imesahaulika kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo kwa uzoefu wako wewe ni vitendo vipi ambavyo weza umeripotiwa vinavyohusu ukatili wa mwanaume au umevishuhudia we mwenyewe? Hivyo unaweza labda ukatuambia.
Sawa. Kwa baadhi ya maeneo kwenye jamii tunamozunguka na tunamoshuhudia,
Ndio. Ndio.
ukatili tunaouona kwa mwanaume
Ndio.
nimeuona kwenye baadhi ya vyombo hasa vinavyotoa maamuzi kwenye migogoro hasa aidha ya ndoa.
Ndio.
Nimeshuhudia kabisa kwamba hapa wanaume wanafanyiwa ukatili.
Ndio.
Inawezekana mara nyingi unakuta mwanamume ameshitakiwa kwenye vyombo vya kusikiliza haki za wanawake,
Ndio.
kwa mfano ustawi wa jamii.
Ndio.
Na mimi mwenyewe
Kwa maana kwa njia moja au nyingine wewe ni muhanga wa hilo. Ndio.
niliwahi kuangalia kwamba hiki chombo, baada ya kwamba nimeenda kulalamika mimi mwenyewe na kwamba naona watoto wangu wananyanyasika, wanaishi mazingira magumu baada ya kutengana na mke wangu na akang'ang'ania kuondoka na watoto.
Ndio. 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 Ndio.
Na nikaona chombo ambacho kinaweza kikasaidia ni ustawi wa jamii.
Ndio.
Nimeenda kutoa maelezo, lakini niliambiwa kwamba kile chombo hakisikilizi wanaume, kinasikiliza wanawake.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo picha ilinipelekea kuona kwamba hakuna chombo kumbe kinachoweza kusikiliza haki za wanaume.
Ndio.
Sikujisikia vizuri.
Kwa hiyo ni aina ya kwanza kabisa ya ukatili kwa wanaume, vyombo vyenye mamlaka.
Sikukisikia. Kwamba vyombo vilivyopo vingi vinasikiliza tu wanawake.
Ndiyo, ndiyo.
Ndio maana hata leo hii ikitokea labda mwanaume amezidiwa nguvu na amezidiwa nguvu au amezidiwa uchumi na mwanamke, lakini wako nyumba moja, hata anapotoa hizi mada kwa rafiki zake ili apate msaada, wanasema acha na wewe, wewe ni mwanaume, unazidiwaje na mwanamke?
Mm, mm,
Kwa hiyo watu hawapewi msaada wanaume kwa sababu wanadhani kwamba mwanaume ndiye hasa huwa ni mwenye kufanya vitendo hivyo vya ukatili, ila yeye hawezi kufanyiwa. Kwa hiyo hakuna msaada ambapo wanaume wanaweza wakapata msaada.
ndiyo,
Kwa kweli sijauona mpaka leo,
sawa sawa.
sijauona mpaka leo.
Na katika utafiti ambao tumeufanya, tumebaini vipo vitendo ambavyo wanafanyiwa wanaume katika huu mkoa wa Rukwa, na huu ukatili ni wanaume kupewa limbwata.
Na
Je, na wewe labda hivyo vitendo umewahi kuvisikia au umevishuhudia?
nimeshuhudia na kuona kwa macho yangu kwa watu watatu rasmi,
Ndiyo,
tofauti na kusikiliza.
ndiyo,
Kusikiliza ni sawa, tunasikiliza, tunasikiliza, lakini nimeona kwa macho yangu
ndiyo,
moja limetendeka wilaya ya Sumbawanga Manispaa
ndiyo,
kwa shemeji yangu.
ndiyo,
Mawili yametendeka ndani ya wilaya yetu hii ya Karagwe.
ndiyo,
Mwingine ni kwa ndugu yangu na mwingine ni kwa chitwazi mwenzangu.
ndiyo, ndiyo.
Hawa watu, mmoja alikuwa na uchumi mzuri, lakini alipewa hizo dawa za kulikizwa na mwanamke huyu ambaye ni shemeji yangu.
Mm.
Kadiri alivyokuwa anaishi mpaka akili zikaanza kutelemuka. Alikuwa anaenda shambani analima, anaacha kwenda shambani, haumwi, lakini unaona tu ni kama anaanza kuonekana kama punguani fulani hivi, kama punguani, ile hali ya upunguani inaendelea kutoka, anajisaidia hapo hapo mpaka yule mama ilibidi akamkimbia mke wake.
Kwa hiyo kwa maana nyingine limbwata ina asili pia kiakili.
Ili tena ndiyo kubwa, ndiyo chanzo kikubwa, kwa sababu utambuzi wa kutambua jambo fulani, kwa sababu limbwata ina vitu vikuu viwili,
Ndiyo,
ni ushirikina wenye kiwango cha hali ya juu, lakini imechanganywa na hali ya madawa ya kulevya.
ndiyo,
Kwa hiyo mtu akili ina utambuzi wa kujua hili ni baya unakosekana, maana yake mwelekeo wake unakuwa ni difference, yani tofauti.
ndiyo, ndiyo.
Lile ambalo jamii inaliona kwamba ni baya, huyu mtu aliyeliikizwa hivi vitu, yeye analiona ndio liko sahihi.
Mm. Ndiyo.
Na hata unapotaka kumshauri kabla hajafikia ile hatua ya kuwasilika mpaka akili ziishe kabisa, utashangaa tu anakuona tu ni kama umemwonea ama ni kama unamsingizia yule aliyefanya hicho kitendo.
Mm. Ndiyo.
Kwa anakuona tu kwa macho.
Sawa. Labda wewe unashauri nini jamii? Jamii ifanye nini kwa waathirika wa hizo limbwata?
Kwa maeneo haya nimejaribu kwa mtu mmoja
Ndiyo,
kuihusisha familia yake, yani ndugu zake, baada ya kuona hii hali kwa huyu mtu sio nzuri.
ndiyo, ndiyo.
Kwanza nikaongea naye yeye mwenyewe, lakini hakuelewa.
Akubali kutoa ushirikiano.
Hakuelewa wala hakusema chochote.
Mm.
Na jamii hatukiangalia kupiga senso, najua kwamba wote tu wanasema hivyo hivyo hivyo, na hali inaonekana kwa sababu maamuzi yaliyopo pale nyumbani unakuta kabisa ni sio mtu alivyokuwa yupo, inaendelea kudidimia na mpaka mtu anafanya nini, akili zinaisha.
Mm. Yaani
Kwa hiyo tunapojaribu kwenye familia, ilitakiwa familia walichukulie hivyo, lakini sasa tukutana na changamoto. Kumbe ndani ya wanafamilia utakuta hawaendani vizuri, walishachukiana. Kwa hiyo na wengine wanafurahia kwamba alishajidai, kwa hiyo ngoja awe hivyo hivyo.
mm. Mm.
Kwa hiyo ni shida. Labda
Ndiyo,
nilikuwa nafikiria kwa maeneo kama haya,
ndiyo,
kama tungepata chombo ambacho tungelipotia
ndiyo,
Tungelipotia mambo tunayoyaibua kwenye jamii kama kipengele hiki mojawapo cha limbwata na ukatili huu mpaka unaathiri familia, basi hicho chombo ndiyo nacho kama kingekuwepo rasmi, ndiyo kingejua wapi kipeleke na nini kifanyike ili kuokoa watu hao wanaoathirika hivyo na vitendo hivyo vya limbwata.
Ndiyo, ndiyo, mm, ndiyo, ndiyo. Asante, nadhani Jicho la Tanzania lipo kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo ndio maana siku ya leo tumekutembelea tukihitaji mawili matatu kuhusiana na changamoto zinazotokea kwa hao waathirika wa limbwata. Labda wewe unashauri nini serikali? Sababu serikali muda mwingine tunaambiwa haiamini uchawi. Sasa limbwata pia ni kitu ambacho kinahusishwa na ushirikina. Sasa wewe unashauri vipi? Serikali ifanye nini kwenye hilo?
Ni kweli kwenye serikali kuna vitu vingi,
Ndio,
kuna mafumbo mengi.
ndio,
Tunaposema serikali haiamini juu ya uchawi,
ndio,
ni kweli serikali haiamini juu ya uchawi.
ndio,
Kwa sababu gani? Uchawi unasemwa, unahubiriwa, lakini wanasema haushikiki.
ndio.
Ni vitu ambavyo ushahidi wake ni mgumu, ni mgumu.
Mm,
Ndiyo maana serikali haifanyi nini?
mm.
Haina kipengele cha kushughulikia nini? Uchawi.
Uchawi.
Ila ni kwa
Katika hili la limbwata unawashauri nini serikali?
serikali irudi kwenye ule mwongozo wa awali. Mwongozo wa awali unaniambia kwamba ingawa serikali haiamini juu ya uchawi, lakini yapo mazingira anayoweza akatuhumiwa mtu kuwa ni mchawi.
Ndio,
Sasa turudi kwenye yale mazingira, sawa?
ndio,
Yapo mazingira anayoweza kutuhumiwa mtu kuwa ni nini? Ni mchawi.
mchawi. Sawa sawa,
Mazingira hayo ndiyo yanayoonyesha hali halisi kwamba ionekane ni nini? Ni uchawi.
ni uchawi.
Kwa mfano mtu tunasema alikuwa na akili zote, alafu wanasema anatembea uchi usiku kwenye nyumba ya mtu amemkamata.
Mm,
Hayo ndiyo mazingira anayotuhumiwa mtu kuwa ni mchawi.
ndio, ndio.
Sawa. Kwa hiyo hata kwenye upande wa limbwata tunaishauri serikali irudi kwenye mwelekeo wa mazingira anayeweza kutuhumiwa mtu kwamba huyu mtu amepewa nini?
Mm,
Limbwata, ambayo ndio sisi tunatafsiri kwamba ndio uchawi.
limbwata.
Mazingira yapo, tunasema kwamba mtu alikuwa na akili zote, alikuwa anajitambua, ana control familia, anashikilia hatamu katika uchumi wa familia mpaka mambo yanaenda, watoto wanasoma, kilimo kinafanyika, anajenga.
Mm, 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 mm,
Sasa mazingira yale, mwendelezo ule unapokosekana, unaona mtu akili zinaanza kudidimia kama punguani. Alikuwa anaongea kwa watu, anaacha kuongea kwa watu. Alikuwa anatembea, anaacha kutembea.
mm,
Alikuwa anaenda shambani, anaacha kutembea. Lakini haumwi.
mm,
Haumwi.
mm,
Yaani hatukumpeleka hospitalini wanasema haumwi, lakini unamwangalia tu ni kama punguani fulani hivi. Sasa hayo mazingira ndio tunasema kwamba turudi kwenye mwongozo wa kutambua kwamba haya mazingira ni ya kumtuhumu mtu huyu kuwa amepewa nini?
mm.
Amepewa limbwata. Na hivyo sasa chombo ambacho kingeweza kutusaidia ni kutoa elimu kwenye jamii, ni kutoa elimu kwenye jamii kwa wanandugu.
Ndio. Halali. Mm, mm.
Lakini kwa upande wa serikali ndio tumekiachia labda hiki chombo ambacho ndio jicho la nini na wao wakae meza moja na serikali, wanafanyaje ili kunusuru hii, na hatimaye wachukue jukumu la kusaidia, kwa sababu hawa watu kwa mfano wakizulika katika kiwango kikubwa cha madawa haya ya kulevya na limbwata, maana yake mzigo wa watoto unabaki ni wa wanandugu au wa familia nyingine za majirani, na vile vile inakuwa ni mzigo kwa serikali, kwa sababu serikali inakosa watoto watakaosoma vizuri, watu wa kuwatibisha wanapougua, wanaovaa vizuri, na hatimaye tunapata watoto wa mitaani ambao hawana mwelekeo wowote, shida ambayo serikali inatakiwa iingilie kati, kwa sababu athari hizi zinaikumba na bajeti kubwa ya serikali kuokoa hawa watu ambao familia hii kama baba au Angekuwa na akili timamu bila kulikizwa, angeicontrol.
Tanzania. Ndio. Mm. Sawa sawa. Sawa sawa.
Leo hii utafiti uliopo, hata kama wataendelea kuufanya utafiti,
Ndiyo, ndiyo,
ndoa nyingi zilizotelekezwa, watoto waliotelekezwa na baba zao, na wanawake wengi waliotelekezwa na waume zao, chanzo kikuu ni haya mambo.
ndiyo, ndiyo, ndiyo. Hizi limbwata.
Wengine walipogundua tayari aliachana na mke wake kamfukuza, kwa watoto wamebaki kwenye shida.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo ni kitu ambacho tunataka jamii ikiwezekana iwe na hofu ya Mungu, iwe na hofu ya Mungu, iwe na hofu ya Mungu, huenda ingesaidia, kwa sababu kila hao wana jukumu lao.
Ielimishwe. Ndiyo. Mm,
Watu wa makanisani wana jukumu lao la kuelimisha na kufundisha.
mm, mm. Ndiyo,
Kuna chombo wanasema shirika la haki za binadamu.
ndiyo.
Hiki chombo kwa sehemu, kuna baadhi ya mambo yamechangia sana
Mm,
mpaka dunia leo inajutia kwa nini hali iko hivi.
ndiyo.
Kwa utafiti wangu na jinsi
Shirika la Haki za Binadamu limechangia kwa namna gani labda?
shirika la haki za binadamu, ukirejea nyuma, miongozo yao yote na malengo yao yote
Mm, ndiyo, ndiyo, ndiyo,
ni ya kuondoa mamlaka ya mwanaume kama kichwa cha nyumba na kumleta mwanamke katika usawa
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
wa haki na majukumu.
ndiyo.
Hapo ndipo shida ilipoanzia hapo.
Kwa hiyo hiyo ndo inapelekea sasa wanawake sasa waanze kuona kwamba na wao sasa wamekuwa viongozi kwenye ndoa.
Wamekuwa viongozi, wana sauti, wana mamlaka.
Ah, ndiyo,
Ukifikiria mambo makuu matatu, Mungu kwanza anasema hivi, simpi mwanamke ruhusa ya kumtawala mwanaume.
ndiyo,
Haki za binadamu inasema tunampa ruhusa kuanzia sasa mwanamke kuwa na yeye ni mtawala.
ndiyo,
Biblia inasema mwanamke popote ajifunze katika upole na utulivu.
ndiyo.
Sawa?
Mm,
Ajifunze katika upole na utulivu.
utulivu
Lakini leo wanasema haki sawa majukumu kwa nini? Kwa wote.
kwa wote.
Mwenyezi Mungu amempatia mwanamke kazi ya ujasiriamali, hajampatia utawala.
Ndiyo.
Hiki chombo kilipoingiza majukumu sawa kwa wote, tayari lishapelekea kuna watu wanajuta kwenye ndoa zao, huku ni wanaume,
Mm, mm,
na kwamba hata akilalamika kama ninavyokueleza kwamba kuna baadhi ya vyombo unaenda kulalamika, wanasema hiki chombo hakisikilizi wanaume, kinasikiliza wanawake. Kwa sababu gani? Kwa sababu tangu awali mwenye mamlaka ya kucontrol familia ni mwanaume, na shetani akaona kwamba hapa ndipo kuna chanzo kikuu cha kuvuruga mpangilio wa Mungu.
mm, wanaume.
Kwa hiyo kuna kuwa na shida, yaani hiki chombo kwa kipengele hiki kimekinzana sana na mamlaka na Mungu alichokuwa amempatia mwanaume, kikatengua baadhi ya vile vipengele muhimu na kumpatia mwanamke, na mwanamke akashindwa kujicontrol.
Mm, ndiyo. Mm,
Hivyo maamuzi ya wanaume wengi ndiyo haya ya kuoa upali, kwamba hapa hapashikiki, ama anaondoka anaacha nyumba na anaenda kuoa sehemu nyingine, anakimbia.
ndiyo. Mm. Anakimbia, anatelekeza familia baada ya kuona moto umezidi.
Kwa sababu gani? Moto umezidi, hakuna kwa kulalamika.
Ndiyo,
Akilalamika wanasema wewe ndio mwenye shida.
ndiyo,
Alafu vile vyombo vinawasikiliza wanawake hata kama hana haki.
ndiyo. Hata kama yeye ndo mwenye fujo
Kwa hiyo popote pale chanzo kikubwa
anapewa kipaumbele. Mm.
haki za binadamu kwenye wamechangia mgogoro mkubwa ambao hautazimwa mpaka kwa wale watakaogundua neno la Mungu kwamba mamlaka haya alipewa nani, mipaka yake ni ipi, mipaka ya mwanamke ni ipi na mipaka ya mwanaume ni ipi.
Haki za binadamu nao umechangia mgogoro. Mm. Ndiyo.
Hapo ndipo tutakapokuwa katika mstari mnyofu.
Kwa hiyo.
Tuwarejee kwenye neno la Mungu, kwenye vitabu vya dini, waone na wasome kwamba vinawaruhusu nini na vinawakataza nini, kwa sababu huo mwongozo Mungu aliruhusu uandikwe kuwa kiongozi wa maisha yetu. Tunapoacha mwongozo na tunaingiza mambo yetu, Hata kama kimwili tunaona yanafurahisha, lakini yana madhara yake ambayo ndiyo leo tumeanza kuyaona madhara ya ukatili wa kijinsia kwa wanaume.
Asante sana mwelimishaji Lika. Ndugu mtazamaji, nilikuwa na mwelimishaji Lika hapa na ameongelea mambo mengi kiujumla, mambo ambayo wanatendewa wanaume kama ukatili wa kijinsia, lakini madhara ya hayo mambo, lakini pia ameongelea kuhusiana na swala la limbwata kwamba imekuwa ni tatizo kwa wanaume hususan mkoa wa Rukwa, lakini amejaribu kuomba pia jamii na serikali ijaribu kuyaangalia haya mambo, lakini pia jamii ipewe elimu, lakini pia ameshauri turejee kwenye maandiko matakatifu, kwa maana maandiko matakatifu yameweka bayana namna gani mwanaume na mwanamke waishi katika ndoa. Asante ndugu mtazamaji, endelea kuwa nasi kufuatilia swala hili. Nimejaribu kukutana na mwanga wa jambo hili. Kwa hiyo moja kwa moja napenda kumkaribisha aweze kutueleza alipataje pataje hiyo limbwata, lakini pia ilimuasili kwa namna gani na alifahamuje kwamba imepewa limbwata na alipata msaada gani, lakini pia ana ushauri gani kwenye jamii. Karibu.
Asante sana. Kwa kweli hili jambo lilinitokea baada ya kumsogeza mke wa pili. Baada ya hili jambo lilipotokea, niliona upande wa mwili mashambulizi yalianza kutokea kwenye mwili, ile asili ya kama mpaka nianza kuparalyze mguu na mkono.
Ndio,
Baada ya kuona mwili ukaanza kusumbuliwa, basi nikaanza kujiuliza hili jambo limetokea wapi?
ndio,
Lakini baada ya kuja kufuatilia kwa makini, nilimgundua yule mama baada akitengeneza chakula,
ndio,
alikuwa anaweka chakula mezani bila yeye kutumia, anaweka mezani, ananikaribisha vizuri, lakini nikimwambia sasa, mke wangu, karibu tutumie wote chakula, anasema mimi tayari nimeshiba.
ndio,
Kumbe hiyo ndio hatua ya kwanza ambayo nilianza kumgundua.
ndio,
Kwa sababu nilifika mwafaka, kwa nini naandaa chakula wewe hautumii? Ina maana hii chakula kuna tatizo.
ndio,
Anasema hapana, mimi tayari nimeshiba. Lakini baada kama mtu kufuatilia kwamba kweli kama nimeshiba nitaona na kesho kama itakuwa hivyo hivyo, nikaona kama ni mwendelezo, hapo ndio nilianza kushtuka.
Kwa hiyo akiweka chakula akiandaa, yeye hali anahitaji wewe ndo ule.
Ali anahitaji mimi ndio nile, au anatenganisha mboga sehemu mbili.
Ndio,
Hii mboga ambayo naitumia yeye hawezi kuitumia, ataiweka pembeni mboga yake hapa na mimi mboga yangu hapa.
ndio, ndio,
Kwa hiyo tayari hapo ndio nimeanza kupata ufumbuzi.
ndio.
Hatua iliyofuata
Labda baada ya hiyo hali kujitokeza, baada yani hiyo hali ya yeye kufanya hivyo, kuna vitu vingine ambavyo alikuwa anavifanya ambavyo labda uliona kwamba sasa mbona ni kama kumekuwa na hali ya tofauti au ni vitu vya tofauti na awali.
Ndiyo niliona tofauti ilikuwepo, kwa sababu baada nikimpa hata hela ya matumizi kwa ajili ya mboga, ile hela matumizi ya yale ambayo naleta kama uhemiaji wa mboga inakuja tofauti na ile hela ambayo nimemwachia kama matumizi ya mboga nyumbani.
Ndio,
Kumbe nikaja kugundua ile hela ninayoitoa ndiyo ikaanza kuleta mashambulizi kwenye mwili wangu kiafya,
ndio. Kwa ile hela unayompatia kwa ajili ya matumizi, badala yeye kutumia kwenye labda kununulia mboga, yeye hafanyi hivyo, isipokuwa anaitumia kwa ajili ya kwenda kutafuta limbwata, afu ndo anakuletea.
kutafuta malimbwata. Ndiyo, ndiyo.
Sawa.
Baada
Lakini mara nyingi wanapofanya vitendo vya namna kama hivyo wanawake, nasikia kuna baadhi ya majaribio wanayafanyaga. Je, hilo swala labda uliwahi kuliona kwamba kuna majaribio yote ulifanyiwa ili kuonyesha kwamba labda limbwata inafanya kazi au vipi?
yaani majaribu ya kujua kwamba ile limbwata inafanya kazi, yeye atafikia hatua kwanza, ataanza anaweza kukuachia hata mtoto, naomba uniangalie mtoto huyu, mtoto mtoto hapa, au nenda.
Ndio,
Sehemu fulani kaninunulie mboga sokoni au kanichotee maji.
Mm.
Kwa hiyo akiona zile prosesi zinaenda sawa, anachokwambia unakubali, hapo unakuwa na uhakika kwamba tayari nimeshafanikisha malengo yangu.
Mm. Mm.
Kwa hapo ndio ni vipimo ambao wanatumia wao kulingana kwamba hii tayari dawa imeanza kufanya kazi kwenye viungo vya mwanadamu.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa muda huo labda kuna namna yoyote ambavyo wewe ulikuwa, yani kwa maana uliathirika kwa namna yoyote, labda kisaikolojia, yani kwa namna ambavyo kwa muda huo ulivyokuwa unajitazama, ulikuwa unajitambua kwa muda huo au ulikuwa haujitambui tambui?
Kwa ule muda nilikuwa sijitambui, kwa sababu baada ya kuja kuangalia na wengine ndugu zangu walikuwa wananiambia kwamba yule mama uliyomchukua kwa kweli hayuko sahihi, lakini mimi nilikuwa sikubali, kwa sababu ilikuwa inakuja mimi nampenda kama mke wangu, alafu just naona upendo ambao ulikuwa pale, yani ulikuwa tofauti na huyu mkubwa, kwa kama nampenda sana kuzidi bi mkubwa.
Mm. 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 Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Baadaye naweza kukushauri kwamba wewe umepewa limbwata, kwa kweli nilikuwa sikubali.
Mm.
Kwa sababu gani? Siamini wala sijamkamata na kumfumania kwamba tayari ameshaniwekea limbwata, kwa hiyo nilikuwa sikubali. Baada kuja kuangalia ndio nikaanza kushtuka taratibu.
Mm. Mm.
Fahamu, bahati nzuri tuseme kama Mungu alitangulia, yani fahamu zile kuzipata kabla ya, ndio nikagundua kwamba hii tatizo kwa kweli itaniathiri.
Sawa sawa sawa.
Ndio nikachukua hatua ya kwenda kwa wataalamu
Ndio. Kwa hiyo kuna madhara ambayo uliyaona ya moja kwa moja, na hayo madhara yalikuwa ni madhara yapi?
Ndio nilianza kuparalyze mwili upande, mkono wa kushoto,
Ah, mwili ulianza kuparalyze.
mkono wa kushoto na mguu wa kushoto. Alafu kama unatembea kupiga zile hatua, ule mguu kama unaganda sehemu moja, hauna nguvu.
Mm.
Kwa hiyo hadi hata kufanya kazi ule mkono unaanza kuuma. Kwa hiyo hilo ndio chanzo ambao nilianza kushtuka,
Sawa sawa. Kwa hiyo baada sasa ya kubaini sasa hizo changamoto, ndo ukaanza kutafuta namna gani ya kutatua hilo tatizo.
ndio ya kujinasua.
Ah, okay, sawa.
Nilipofikia ndio nikaenda kutafuta dawa za mganga wa jadi, wakanisaidia dawa, kutumia hiyo dawa, kwa kweli namshukuru Mungu nikapona.
Ndio. Mm. Lakini wakati unaenda kutafuta ulikuwa unajua tu labda huenda ni tatizo lipo kwenye mwili au ulikuwa umeshatambua kwamba hii ni limbwata?
Pale nilikuwa nimeshatambua hili ni limbwata. Sasa uhakika nilikuwa na mashaka kati ya mke mkubwa au mdogo.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Nilikuwa sijaamini kwamba hivi ni nani, lakini baada ya kuja kugundua ikaonekana ni huyu mdogo ndio alishaniwekea hiyo limbwata.
Ndio.
Kwa baada ya kuja kuanza kutathmini yale matendo ya mwanzo mpaka kuja kufikia mwishoni, nikaja kupata picha kwamba ni huyu mdogo. Kile kitendo cha kuacha chakula yeye atumie, nikawa nimeshanukuu kwamba ni huyu huyu ndio anataka niharibu.
Mm. Sawa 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 sawa. Na baada ya wewe kupata yale matibabu na ukarudi labda kwenye hali yako ya kawaida uliyokuwa nayo awali, kuna utofauti yote ambao alionyesha tena mke mdogo au aliendelea kuwa vile vile?
Yule mke mdogo ilifika mwafaka baada ya kuonekana imegundulika, ye mwenyewe alianza kujinasua, yaani tayari akawa amesha iacha
Mm. Mm. Ndio. Akakukimbia.
akanikimbia, akafika hatua ya kwenda kwao. Na mimi nikasema hamna shida, kwa sababu amejiondoa mwenyewe.
Ndio.
Nikasema amefanya vizuri, kwa sababu alitaka kuniua ili yeye ndo abaki, maanake familia yangu ibaki nahangaika.
Mm.
Nikasema amefanya vizuri kujiondoa. Na mimi nilivyopona nikamshukuru Mungu, kwa tayari namshukuru Mungu, hali yangu imerudi kama ilivyokuwa.
Sawa.
Kweli wanaume tuwe makini sana kwa hili jambo hata kuhusu na wanawake.
Mm. Sawa sawa. Ndugu watazamaji, kama mlivyomsikia ndugu yetu hapa, yeye ni mtu ambaye ametendewa hiki kitendo cha ukatili wa kupewa limbwata, lakini kiujumla yeye ni mtu ambaye alikuwa wa kwanza, yaani ni mtendewa, lakini alijitambua, alikuja kutambua kwamba amefanyiwa. Japo baadhi ya watu inakuwa ni ngumu sana kujitambua au kutambua kwamba amefanyiwa jambo la namna ile, Labda kwa namna ambavyo labda umefuatilia pia kwa wale ambao wamekuwa wanafanyiwa vitendo vya namna hiyo na wajitambui, shida inakuwa ni nini hasa na kwa nini wewe ulijitambua alafu wakati wengine inakuwa ni ngumu sana kujitambua hata akiambiwa?
Kwa kweli mimi kwa hilo nilikuwa nikitumia chakula ambao ana ameandaa mwenyewe kama kawaida, chakula cha kutumia. Kisha tumia kile chakula, nikilala nilikuwa napata maono usingizini.
Ndiyo.
Yaani maono yalikuwa yanakuja kwamba hiki chakula nilichokula hakiko sahihi.
Ndiyo.
Kwa hiyo hatua hiyo iliendelea kama kuna mtu ananiambia usingizini, uwe makini kwa chakula hiki ambacho unakitumia. Kwa hiyo ndio hatua ambayo iliniokoa msaada zaidi mpaka nikaenda kutambua.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tofauti na hapo ni vigumu sana kutambua kama umewekewa limbwata, na uwezi ukaamini kweli mke wako amekuwekea limbwata. Kwa hiyo nashukuru Mungu, mimi hatua ambayo ilikuwa inakuja maono ya kwenye usingizi ndio niligundua kwamba tayari hapa nimeingiliwa, na baada ya hapo nikaona tayari mwili ukaanza kubadilika.
Sawa sawa. Ndiyo. Sawa.
Nikawa nimeshagundua kwamba hapa tatizo limeshaingilia.
Sawa sawa. Ndugu mtazamaji, kwa makala yetu siku ya leo, nadhani umemsikiliza kwa makini kabisa muhanga wa limbwata, kwa namna ambavyo ameeleza alivyopewa, lakini pia namna ambavyo limbwata imemuasili, lakini pia namna ambavyo alijiondoa kwenye hiyo hali. Niliyokuletea makala hii inaitwa Musa Mzopola, afisa hamasa Jicho la Tanzania Organization Taifa. Asante kwa kuwa nami.